Mke wangu,
Niambie Ba Junior.
uko mzima?
Kabisa nashukuru.
Mimi sasa hapa naona, by the way, unajua tumekawia sana baby kuenda kwa wazazi.
Ni siku nyingi tulienda mara moja nakumbuka before tupate huyu mtoto.
Tukiwa hatuna hata mtoto, eh? Unakumbuka, eh? Sasa kuna nilikuwa nimepanga hii maneno lakini kama imeingiana. Kwa sababu wazazi ni watu wa maana sana.
Hayuko.
Unajua kunizalia mrembo kama huyu wewe unadhani kitu rahisi hivi, eh?
Utakuwa umefanya kitu cha maana. Usiniambie kama unataka tuende kwetu.
Zanzibar huko tunaenda.
Si utakuwa umefanya kitu cha maana mume wangu.
Are you lucky now?
Haki ya Mungu ninapenda, nakupenda more excess. Kwa sababu kwanza wewe unanifanyia mambo mazuri ya kwenda kuona wazazi wangu nyumbani, eh?
Wow. Kweli eh?
Ehe.
Aha. Sasa nataka ujitayarishe.
Ehe.
Tunaenda Endman.
Wa, kweli mume wangu?
Unajua tangu tupate Junior sasa ni mtu mzima. At least shosho yake akaone mjukuu. Eh?
Utakuwa umefanya vizuri sana na ninashukuru kwa hayo maongezi mazuri.
Ni ya maana eh? Eh.
Hivi nitajitayarisha kwa sababu najua end month tunaenda.
Tunaenda eh?
Asante mume wangu.
Asante sana. Karibu. Love you.
Ila nina kitu kinanisumbua.
Nini tena?
Imagine Junior amekuwa mtundu.
Junior ameanza lini tabia ya utundu?
Unaweza imagine nimenunua mafuta juzi tu kushinda jana na vile mafuta imepanda bei. Nimeyapata huku ndani ya nyumba kamwaga mwaga, sijui kakuja na kirende cha watoto huku kamwaga mwaga.
Ngoja. Haya mafuta unaongelelea ni hii ya kupika ama ni hii ingine ya kujipaka? Unajua hapo sijakupata.
Acha nikwambie mume wangu. Imagine ni ile mafuta ya kupika yenye tumenunua juzi na vile uliona yamepanda bei. Kilo lita ngapi nimenunua? Lita 2. Lakini unaona imemwagwa nyumba nzima, nimepata watoto virende vimejaa hapa na Junior. Mimi huyo mtoto wako nataka umfunze adabu kozi amenishinda mimi. Kiburi nikimuongelesha asikii, kwanza ananiangalia hivi kama asikii. Hebu mfunze adabu, nimechoka na yeye.
Lakini mama Junior nikuulize, unajua Junior ni mtoto mdogo sana kukushinda wewe. Sasa atakushinda aje na huyu mtoto ni mtoto mdogo?
Nafikiri wewe ndio utafanya abadilike.
Aya, sawa. Junior, nakuuliza, hizi tabia za ajabu ajabu umeanza lini kuingiza watoto kwa nyumba mnaanza kumwaga mafuta ya mama yako?
Umesikia? Umesikia?
Junior, sina kuongelesha. Hii tabia umeanza lini ya kumwaga mafuta na unachezea na watoto ambao ni wa majirani?
Unasikia mtoto wako vile ana kiburi na unasema ananishinda vipi? Unaona?
Junior, unajua bei ya mafuta wewe?
Sasa unaona huyu mtoto wako, usipomfunza adabu, wanadamu watamfunza adabu. Ona vile anatufanyia madharau. Mtoto mdogo kama huyu ana madharau, hawezi kutusikiza. Mafuta tumenunua juzi tu, hata hajamaliza siku 3. Na ndio haya amemwaga mwaga nyumba nzima.
Hebu tulia. Junior kuja. Junior. Kwa nini nikikuita ni unaitika na nikikuuliza swali haunijibu?
Mtu akiwa huko ndani asikii.
Uko sure kabisa usikii? Lakini unasikia nikikuita. Swali ndo usikii.
Baba,
Yes.
hebu enda huko ndani usikie mtu asikii.
Hebu nenda, unasikia mtoto wako vile anakuambia? Hebu nenda tusikie haya maneno anafanya. Unajua anaweza kuwa ni kiburi kiburi zake na madharau huyu.
Kuna mashetani?
Nenda usikilize.
Aya.
Atakuita tuone kama utasikia.
Kaa hapo. Hapo. Na usitoke hapo. Si hapo ndipo nilikuwa nimeketi. Uniulize.
Kaa hapo na umuite dadi, umuite dadi na umuulize.
Kaa hapo.
Mwambie dadi nakuita na usikii. Haya, muite.
Kaa hapo.
Ndio tuone kama atasikia.
Dadi, nikuulize swali.
Eh? Eh.
Kwani ule mama akufua anakuja kama mama hayuko?
Fua. Junior.
He?
Mama kufua mgani huyo anakuja kama sipo?
Si tumeuliza baba. Ngoja tusikie akijibu.
Sawa.
Baba,
Eh?
kwa nini nikuuliza swali usikii?
Baba Junior.
Eh?
Si unaulizwa swali na mtoto, mbona ujibu hiyo swali?
Baba, si nikwambia mtu asikii.
Kweli mama Junior. Ukiwa pale ndani unasikia ukiitwa. Lakini ukiuliza swali hausikii.
We Baba Junior, kwa nini mnanibebea akili?
Unataka kuniambia wewe akili yako unaileta iwe chini kama ya Junior? Nataka mkae hapa wewe na Junior, niingie ndani nione kama mkiniita pia na mimi sitasikia.
Ni sawa.
Haya kaa. Hata mimi niingie ndani. Pita pita pita. Mnataka kunichanganya. Baba Junior.
Eh?
Mbona mniulizi?
Wacha nikuulize.
Haya niulize.
Hapana. Usimuulize. Hata mimi nimuulize.
Sawa.
Haya Junior mwanangu sema.
Mom.
Ehe.
Nikuulize swali.
Eh, niulize.
Unaenda kwa caretaker kufanya nini? Mom, sina kuuliza. Unaenda kwa caretaker kufanya nini?
God have mercy upon us.
Mama Junior.
Sema Baba Junior.
Kuja hapa. Hamtanibeba wanaa kwa hii nyumba nyinyi.
Aki Baba Junior, kwani kuna shida gani?
Mimi nimeoa ama nimeolewa?
Umeoa.
Alafu
Kwani kuna shida?
caretaker ni nani?
Baba Junior haki sina ubaya.
Nauliza caretaker na familia yangu inatokana wapi?
Baba Junior haki nisamehe, sina ubaya. Huyu caretaker si anakuaga tu hapa kwa hii plot.
Wewe unapiga makofi ya kwenda wapi?
We Junior, kwa nini unanipigia makofi?
Wachana na Junior wewe, ni mimi nakuongelesha wewe. Nauliza kwa caretaker unaenda kufanya nini wewe?
Aki Baba Junior nisamehe, sina caretaker, nimeenda mahali. Imagine huyu caretaker anakuaga hapa kwa hizi plot na yeye ndiye anaangaliaga hizi plot. Sasa huyo caretaker imetoka wapi?
Caretaker unaenda kwa kufanya nini? Caretaker ameoa?
Hapana Baba Junior nisamehe.
Caretaker mwenye ana bibi unaenda kwake kufanya nini?
Hapana Baba Junior, caretaker anakuaga kwa hizi plot.
Usiniambie mimi caretaker anakuwa kwa ploti.
We, usinishikie mkono. Hata wewe nikuulize swali, huyu mama kufua anakujaga hapa kwa hii nyumba wakati sipo, anakuja kufanya nini?
Ni nini?
Eh? Wewe unaona kama mimi nafanya mabaya na wewe ndio unafanya mabaya zaidi. Nataka leo niambie huyo mama anakujaga hapa kwangu kama sipo kwa nini? Na anakujaga kama wewe ndio upo. Nijibu hiyo swali. Eh? Na kuongelesha Baba Junior, si ni wewe nakuongelesha? Si ulikuwa umenipandia hapa juu kianza kusema oh sijui caretaker sijui nini. Niambie wewe mama kufua anakujaga hapa kufanya nini? Na mimi sijamwa leo siku sio za kufua. Tunafuaga siku mbili kwa wiki. Leo alikuwa amekuja kufanya nini hapa kwangu?
Sasa si unaona kuna mtoto hapa, tafadhali. Wacha tutaongea hii maneno. Unasikia? Wewe ni mke wangu. Wacha sisi wote tuko na makosa.
Sasa najua hawezi kumbuka stori ya mafuta.
Sasa mke wangu, tafadhali.
Mlikuwa mnataka kunipiga juu ya mafuta. Sasa piganeni.
Baba Junior, ona hizi maneno mtoto zile anaona. Ni nini hizi unaleta aibu hapa?
Hiyo ndio kulea mnalea sasa.
Eh? Kule na leo nilikwambia huyu mtoto amenizidi kichwa. Mimi nimechoka na mambo ya Junior. Wewe ni babake na umuongeleshi. Kazi wasema achana na mtoto, achana na mtoto. Vitendo zenye anafanya ndio vizuri unasikia?
Haya basi, cool down. Hebu tuketi.
Junior, wewe ndio huko? Saidie na kachumvi kadogo tu.
Chumvi?
Chumvi, chumvi, chumvi. Mboga yangu lakini nimekosa chumvi, chumvi tu.
Siwezi kupea chumvi juu babangu alihesabu akitoka.
Chumvi aje mtu anaweza hesabu wewe Junior?
Mnabishana kwani ulikuwa hapo?
Junior, kadogo tu, kadogo tu, kadogo tu.
Hivi ndo Eve alidanganya Adam. Sasa wewe ndo hiyo nyoka. Nitoke hapa wewe nyoka.
Chumvi tu ndio inafanya huyu mtoto aseme hizi maneno yote. Analeta mpaka ya Adam. Chumvi tu. Sasa ingekuwa sukari. He, angesema mpaka ya Samson. Nicodemus. Mpaka venye Jesus Christ aligeuka maji kae wine. Wa! Hiyo ingekuwa sawa tu.
Unatoka leo.
Mimi siendi, siendi.
Wewe, toka, toka. Na lazima aende. Sikia, kama anataka kwenda na Junior, acha tuite Junior afanye uamuzi wake kwenye anataka kwenda.
Hata si hivyo, hapa sitoki, ni wewe utaenda.
Junior.
Baki na mtoto.
Fanya aje? Ukienda kuita Junior, enda na mizigo.
Junior.
Ndio kuja na Junior.
Hapana, hapana.
Nikifikiria ni mimi nilijenga hii nyumba, ni wewe utatoka.
Hizi wewe unatoka nazo. Junior.
Nyamaza, nikutengenezee maisha hapa ni nini tena?
Junior.
Maisha aina gani? Na hii kitu.
Ako na future, ako na future, ako na future.
Future.
Junior.
Ako na future, sikiza.
Kuja hapa.
Sasa mnataka kuacha mtoto kama huyu mzuri mwende wapi?
Ngoja.
Eh?
Junior, simama hapa. Mamako, eh? Mimi ananisumbua.
Ndugu, sema mamangu, bibi yangu. Acha kusema mamako, kuwa na heshima. Nataka mpendane.
Junior. Mimi nataka mamako aende. Unataka kwenda na mamako ama unataka kubaki na baba?
Unataka kubaki na baba?
Si. Umeona?
Junior.
Umeona? Umeona?
Lea.
Junior, usibaki na huyu mtu, si mzuri.
Umeona? Umeona?
Lea, hakuna ubaya mtoto kubaki.
Unataka mama aende ama asiende? Sasa natusumbua.
Hata wewe unaweza kabaki shemeji, acha kuwaka maneno kuwa ngumu.
Yeah.
Unafanya kichuguu kuonekana mlima.
Acha kwanza, nataka nichukie mtoto. Huyu mtoto siwezi mchukia. Ni wewe umemfeed hizo vitu zote unamlia hapa.
Hapana, mimi sijafeed kitu.
Ni wewe umemfeed.
Si yeye anajionea.
Kazi yako inakuwa tu kufeed mtoto hapa.
Si unasema una ubaya, shika bagi rudi ndani. Akikutoa nijue brother yako na makosa.
Hapana, hapana, hapana.
Mom, baba,
Yes baba.
Eh?
kwa nini mnapigana?
Si ni huyu babako hapa?
Ah, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe, mwangalie huyu.
Unasema ni mimi nini? Ah, wewe kama hata bro wangu anakuja kutushikanisha na hata huwezi sikia.
Juu anajua mashida zenye zinakuwa kwa hii nyumba.
Sikizeni hapa.
Ah, tukusikize eh.
Unasikiza nini?
Mama unanipenda?
Nakupenda sana baba.
Baba unanipenda?
Eh, nakupenda.
Sitaki kwenda na mama na sitaki kubaki na baba.
Mtoto ako vizuri. Wacha kuchukuna vichwa. Mtoto anataka nyinyi wote mwingie ndani mubaki, mkae pamoja, msiachane. Tumia mtu wangu.
Sasa utafanya aje?
Shika.
Utafanya aje?
Shemeji.
Unataka aje sasa?
Shika. Mimi nishaona hii kiumbali.
Mnapendana?
Eh, ati?
Mpendane.
Fanyeni aje?
Eh.
Si nakupenda.
Ah, nilikuwa nampenda mimi.
Twendeni kwa nyumba.
Ngoja, ngoja, mimi sijakubali. Kaa hapa.
Hiyo ni shida yako.
Kaa hapa.
Mtoto anataka nibaki. Wewe ni nani?
Kaa hapa. Kaa hapa. Kaa hapa.
Unanichosha mbabs.
Mimi sikuwa nataka ukae hapa.
Unataka nikae wapi? Kwa choo? Eh?
Acha kuongea vibaya.
Ama nirudi kwetu?
Si nasikia mtoto anasema tusikizane na unaongea vibaya bado.
Cheki nimetulia kama kuku imenyeshewa. Nilijua tu.
Sasa baba unasikia? Sikia, sikia venye ananiongelesha. Sikia venye ananiongelesha.
Mama, ambia baba pole.
Ni yeye alianza kunifukuza, mwambie niambie pole kwanza.
Baba mwambie pole.
Haya. Haya sawa. Pole.
Mwambie niangalie.
Mama Junior. Pole.
Pole pia.
Mama, yana baba, alafu muingie kwa nyumba.
Wewe ni kama ni vizuri. Nilikuwa nakufanya tu sikutaka uende. Ingia. Hey, Junior wewe.
Sasa tutanyeshewa huku. Kai Jehova.